Faida ya kwanza ya hija, imtithalu amrillah, imtithalu amrillahi subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza ni kutekeleza amri ya Mungu. Anayekwenda hija amefaidika kutekeleza amri ya Mola wake. Ukitekeleza amri ya Mungu, kitendo hicho ndiyo moja ya tafsiri kubwa sana za neno ucha Mungu. Neno takwa lina tafsiri nyingi kabisa kutoka vinywani mwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamefasiri neno takwa kwa fasiri nyingi, lakini kubwa ya tafsiri hizo, takwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Takwa maana yake ni kutekeleza amri za Mungu na kuacha aliyoyakataza. Mcha Mungu anafasirika hivyo. Ukiambiwa wewe ni mcha Mungu bwana, maana yake unatekeleza amri za Mungu na hufanyi aliyoyakataza Mungu, fa anta taqiyun. Sasa faida ya kwanza ya kwenda Makka kuhiji ni hii, unakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetimiza amri ya Mungu. Na unaonaje bwana kama unaye mkubwa wako ana maelekezo na amri zake kwako, ukafanikiwa kutekeleza amri zile kama anavyotaka huyo mkubwa wako, unajisikiaje? Unasikiaje kwenye moyo? Kwa mfano hivi, unafanya kazi, umeajiriwa na bosi unaye, halafu mwezi mzima umefanikiwa kufanya completely anavyotaka yule bosi wako, unahisi vipi rohoni? Pengine hata uongezwi mshahara kamwe, umejituma tu, lakini utafaidika kwa sababu umemfurahisha bosi. Faida ya kwanza ya kwenda kuhiji ni kufaidika kutekeleza amri ya Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake ndiyo hasara.